Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Watu nane wanaotuhumiwa kuwa majambazi na kuhusika kwenye matukio ya utekaji magari wamekamatwa na jeshi la polisi mkoani Pwani, huku mmoja kati yao akiwa ametoka gerezani hivi karibuni kutumikia kifungo cha miaka 30. Watuhumiwa hao wamekamatwa kwa nyakati tofauti baada ya wawili kati yao ambao ni Abdalla Mohamed maarufu kwa jina la Peku na Edgar Musa kutiwa mbaroni usiku wa kuamkia Juni 5 kwa tukio la utekaji magari huko Chalinze mkoani Pwani. Kamanda wa polisi mkoani Pwani Jonathan Shana amesema mtuhumiwa Abdalla maarufu kwa jina la Peku ndiye kiongozi wa kundi hilo na kwamba anadaiwa ametoka gerezani Novemba mwaka jana baada ya kushinda rufaa huko mkoani Mbeya ambapo alikuwa amehukumiwa kifungo cha miaka 30 jela kwa kosa la ujambazi.
Kamata majambazi wanane waliokuwa wanajihusisha na tukio la utekaji wa gari lenye namba za usajili T 311 DHS aina ya Fuso iliyokuwa likiendeshwa na Abedi Victor akitokea Dar es Salaam kwenda Iringa huko katika eneo la Vigwaza, wilaya ya kipolisi Chalinze. Tukio hilo lilitokea baada ya watu wawili waliojifanya wasamaria wema kumsimamisha dereva wa gari hiyo wakihitaji msaada, ndipo walipomgeuzia kibao wenyewe wanaita na kupora gari hilo lililokuwa limebeba unga wa ngano mifuko 205. Baada ya kutokea kwa tukio hilo, jeshi la polisi kwa kutumia kikosi chake kabambe na mahiri cha kupambana na majambazi mkoa wa Pwani wakishirikiana na wenzetu kutoka Morogoro waliendesha msako mkali na kufanikiwa kuwakamata majambazi hao kwenye mikoa ya Pwani. Wengine tumewakamatia Morogoro, wengine tumewakamatia Dar es Salaam, wengine tumewakamatia mkoa wa Lindi na Mtwara, pamoja na vifaa mbalimbali vya gari hilo. Baada ya kulipora walilikatakata. Nadhani nia yao ilikuwa ni kuuza scrap, lakini pamoja na kulikatakata, kutumia wataalamu wetu waliobobea katika maana ya kufufua namba za injini, namba ya kufufua namba zao, tulifanikiwa kuzikamata na wao wamekiri kwa mujibu wa sheria na utaratibu. Baada ya majambazi hao kuhojiwa na kukiri kuhusika na tukio hilo, walitupeleka katika maeneo walipokuwa wamehifadhi mizigo hiyo na vifaa vya gari vilivyokuwa vimekamatwa, ambavyo ni kichwa cha gari hilo, yani cabin tumeshaipata, tutaenda kuwaonyesha. Kadi ya gari hiyo namba T 311 DHS tunayo tayari, na namba za usajili wa gari hilo tunazo. Watuhumiwa hawa wote tutawafikisha mahakamani ili kuweza kujibu mashtaka